Salimu kwa upendo wa Masia, mjambo. Sijambo pia. Nashukuru Elohim kwa sababu ya nafasi nyingine kama hii tumepata kuweza kujumuika pamoja kwa ajili ya kulitukuza jina lake na pia kumwabudu. Najua wakati huko na ukiangalia nyuma kuna watu unakuanga na ujasiri, si ndio? Na wakati huko na ukiangalia nyuma there are no people. Lakini hiyo uoga hatutakuwa nayo leo, itakuwa siku nyingine na si hapa. Tunashukuru Elohim kwa sababu sisi ndio tuko. Unajua huenda kesho yake mtakutana hapa, mnafika mnajipata afadhali leo kulikuwa na deacon moja. Hakuna. Mtafanya aje? Mtarudi nyumbani?
Utapigia simu. Utapigia simu uulize kama mahali wako.
Kwa sababu tunajua kwamba, na nilisema I think wakati ule niliteuliwa deacon, nafikiri nilisema these are just titles for the purpose of administration of the church. Lakini wafanyikazi wako hapa. Wakati tunaenda evangelism ama wakati hata unaweza kuhubiria mtu yeyote neno, hakuna mahali pastor, hakuna mahali deacon, hakuna mahali overseer imesemekana ndiye anahubiri neno. Ukipata jirani yako, wewe ndio mhubiri wa kulipeleka neno iweze kumfikia jirani yako huyo. Ukiwa ni mama, ukiwa ni kijana, ukiwa ni mzee, kila mtu ako na jukumu. Shalom. Shalom. Kuna siku moja Paulo akamwambia Timotheo kwamba wewe hata kama wewe ni mdogo, uwe na ujasiri. Uwe na ujasiri kwa kila hali, kwa sababu hali zingine huenda zikatupata na ni lazima uwe tayari kwa ajili ya kazi. So ningependa kuleta salamu kabla nisahau za hao viongozi wetu ambao hawajaweza kufika hapa siku ya leo, kuanzia overseer ambaye ako sehemu za nyumbani, akanipatia salamu nyingi sana, akasema zifikie kwenu. Pia Pastor Koskei Simon akawa pia amesafiri kwenda nyumbani na familia yake, wakanipa salamu chungu nzima. Pia nikaongea na Pastor Edwin Ngetich wa Kangemi, pia akawa hayuko, anashiriki sehemu za nyumbani, pia akanipa salamu nyingi sana. Nikaongea na ndugu yangu mwingine anaitwa Bernard Bet Cheres, pia akawa yuko karibu, akanipatia salamu nyingi sana ziwafikie. Shalom. Nafikiri kufikia hapo sina deni ya salamu. Wale walinituma nimefikisha salamu zao. Na mkikutana mkiulizwa mlipata salamu, unahakikisha kwamba tulipata. So wako salama na wanatumia salamu nyingi sana. Tunatarajia kwamba tuweze kuendelea vizuri, sababu tunajua kwamba Bwana yuko nasi tukiwa wawili watatu tumekusanyika kwa ajili ya neno lake. Nashukuru kwa sababu ya wageni wengi ambao wameweza kujumuika nasi siku ya leo. Wageni kutoka sehemu mbalimbali, kutoka Thika Road, kutoka maeneo mengine. Na ndugu yetu Rodrick pia ambaye ameweza kushirikiana nasi baada ya muda mrefu alipotea potea. Lakini karibu. Na sasa tunahitaji tutakuwa tunaweka register. Ukiweka zero mingi tunapigia chief wa kwenu. Bado yuko ama alienda ile Israel tuliambiwa. Unajua huenda imani ikakutingiza ukaona tumeambiwa sisi mpaka tuwe kama Wayahudi ndiposa tuweze kuwa na neno. Ukaamua kuhama Kenya. Ikakuwa very unfortunate. Shalom. Ndugu yetu yule pia aliweza kutupatia neno hapa, tunashukuru sana. Anataka kukuhakikishia kwamba hii kanisa ambayo tuko sasa, imani yetu ni tofauti kidogo na ile ambayo uliipata. Inaweza kuwa amevalia nguo kama yetu, lakini imani ni tofauti. Sababu Masihi wakati alisulubishwa kwa msalabani, kuna kitu ambayo ilifanyika that brought about the new order of things. Wakati ilipofika saa 9 akalia, Eloi, Eloi, lama Tunaambiwa kwamba kuna mambo kadhaa ambayo yalifanyika. Moja, pazia ambayo ilikuwa hekaluni ikafanya nini? Kutoka juu mpaka chini. Ya pili,
Giza ikawa,
Giza ikawa. Namba 3, hata tunaambiwa kuna watakatifu waliamka. Ama hiyo mlisahau. Tuko pale katika pazia ambayo ilipasuka. Tukaambiwa kwamba ilikuwa na ishara fulani kwamba kuanzia wakati huo kwenda mbele hapakuwa, hata nchi ilitetemeka, hapakuwa na mahali ambayo tunaita patakatifu pa patakatifu.
hata nchi ikatetemeka.
Kitambo ilikuwa hata, na mimi najua hata makanisa mengine bado yana practice hiyo, kwamba hapa mbele mahali tunaita madhabahu hauwezi kukanyaga. Ilikuwa kwamba ndio uweze kumfikia baba wetu Elohim mpaka upitie kwa nani? Kwa priest ambao walikuwa wanatoka kabila la Walawi. Ilikuwa yeye ndiye aende akutakase. Najiuliza swali, kama yeye ndiye anakutakasa, yeye ni mtakatifu kiasi gani? Katika Waebrania Yeshua akasema kwamba ulinitengenezea mwili, hata sadaka hukutaka, kwa sababu hizo sadaka zilikuwa na kumbukumbu ya dhambi. Yeshua Masihi akasulubishwa awe sadaka ya milele ambayo haituhitaji mtu mwingine kupitia ili kumfikia Baba, ila kupitia kwa nani? Tomaso ambaye alikuwa na wasiwasi na shauku sana, akamuuliza Yeshua, wewe unatuambia kwamba unaenda, tutajuaje mahali uendako? Na ukishafika huko tukitaka kuja tutafikaje tupate kukuona? Yeshua akamjibu nini? Tomaso, mahali naenda mwaijua njia, sababu mimi ndio kweli, ndio njia na pia ndio uzima. Shalom. Katika hicho kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6.
Anasema Yeshua akamwambia, mimi ndimi njia
Akamwambiaje? Akamwambia Tomaso, sikiza, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba
Hakuna mtu ambaye ataenda kwa Baba ila kwa njia ya Yeshua Masihi.
ila kwa njia yangu.
Shalom. We have no apologies to make to anybody. We only know the way to our Savior is only through. We know the way to where Yeshua promised us that I have gone. I'm going to prepare a place for you. How we are going to get to that place, to the promised land, to the kingdom of heaven, is only through Yeshua. It is not through any other nation. Paul tells us in the book of Galatians 3:21, 3:27, I mean, that we no longer have a Jew. We no longer have any other person called by any other name. We only have believers who believe and have faith firmly planted in Yeshua.
Anasema maana ninyi nyote mliobatizwa katika Masihi mmevaa Masihi.
Akasema kwamba kama wewe umepokea hiyo imani na ukabatizwa kwa jina la Yeshua Masihi.
Mkabatizwa katika Masihi mmevaa Masihi.
Tulibatizwa katika yeye, tumemvaa yeye. Endelea kidogo.
Hapana Myahudi wala Myunani.
Sasa kuanzia hiyo wakati umebatizwa, hakuna mtu anaitwa Myahudi.
Hapana Myahudi wala Myunani.
Wala hakuna Myunani,
Hapana mtumwa wala huru.
hakuna mtumwa na hakuna mwenye ako huru. Taifa ambalo tunajua kwamba lilikuwa huru katika Agano la Kale lilikuwa ni taifa la Israeli. Lakini tunaambiwa kwamba sasa baada ya Masihi kuja na kusulubishwa kwa ajili yako na mimi, kwa ajili yako wewe Mkikuyu, kwa ajili yako wewe Mjaluo, Mluya, Mkale, alikuja vile vile kusulubishwa kwa ajili ya Mwana wa Israeli. Tofauti yako na yeye ni gani? Endelea.
Hapana mtu mume wala mtu mke,
Hakuna mtu mume, hakuna mke.
maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Masihi Yeshua.
Ninyi nyote tuko moja katika nani?
Na kama ninyi ni wa Masihi, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Ehe. Tumekuwa uzao wa Ibrahimu na tunakuwa warithi sawa sawa na ile ahadi Ibrahimu alipewa kwa sababu ya kumpokea Yesu Masihi. Paulo akatuambia katika kitabu cha Matendo ya Mitume 4:12 kwamba hapana jina jingine ambalo wanadamu wataokolewa kwalo isipokuwa na Yeshua Masihi. Hapana jina la Israeli ambalo utaokolewa kwalo ikiwa hujamwamini Yeshua Masihi. Hakuna jina hata Ibrahimu ambao unaweza kuokolewa kwalo ikiwa hujapokea Yeshua Masihi. Basi kanisa hili limesimama katika imani hiyo moja ya Yeshua Masihi. Shalom. Wala hakuna mtu mwingine ambaye tunamwangalia kwamba labda yeye ndio tunahitaji kupitia ili tufikie uzima wa milele. We have no intermediates. Yeshua alipokufa msalabani alisema ametoka. So we no longer need anybody. We no longer need any middleman. We no longer need any broker. We no longer need any connection. The only connection that we need is through Yeshua Messiah. Shalom. And that is the position of this church. Tuingie katika neno letu la siku. Tukahubiriwa kuhusu ama tukafunzwa kuhusu kutokuamini. Tukaambiwa kwamba imani katika hiyo Waebrania nafikiri 11 ni ya kuwa na uhakika ya mambo ambayo haja. We have the conviction of things that we have not seen and have not happened. But inside ourselves we are convinced that it is going to happen somehow, someday. Tukaambiwa kwamba Yeshua alisema kwamba kutembea kwetu sio kwa kuona lakini kwa imani. So it is not about what we see, but it is about our conviction in the heart. Uko na macho lakini unaambiwa kwamba macho yako hayaoni, unahitaji nuru ndio uweze kuona. Nuru hiyo ndio neno la Bwana ambalo linahitaji kukaa ndani yako liweze kukupatia mwongozo. Kuna mtu mmoja katika kitabu cha First Chronicles chapter 17 verse 1 to 6 ambaye anaitwa Daudi. Wakati mmoja akafikiria, akawa amekaa tabasamu akiwa kwake nyumbani, akaona anaishi mahali pazuri, amejenga mahali kuzuri kabisa, kwa sababu ilikuwa ni kasri ya mfalme. Akajiuliza, lakini the Ark of the Covenant ya Elohim inakaa katika hema na mimi ninakaa katika nyumba kama hii. Kama umepata msomaji?
Inasema hivi: Ikawa Daudi alipokuwa akikaa nyumbani mwake, Daudi akamwambia nabii Nathani, angalia, mimi ninakaa katika nyumba ya mwerezi,
Akamwambia Nathan, angalia, I'm living a very lavish lifestyle,
bali sanduku la agano la Bwana linakaa chini ya mapasi.
but the Ark of the Covenant of Elohim is in the tent. Endelea.
Naye Nathani akamwambia Daudi, haya, fanya yote yaliyomo moyoni mwako, kwa maana Elohim yu pamoja nawe.
Nathani akampatia tika, akamwambia mfalme, kama umefikiria hivyo, panga yaliyo moyoni mwako.
Ikawa siku huo huo neno la Elohim likamjia Nathani kusema,
Lakini Elohim akawa na wazo tofauti, akamwijia Nathani,
nenda kamwambie mtumishi wangu Daudi, Bwana asema hivi, wewe hutanijengea nyumba ya kukaa,
mwambie Daudi, Bwana anasema hivi, nimekataa, hautanijengea mahali pa kukaa. Elohim alikataa. Zidi.
kwa maana Sikukaa ndani ya nyumba tangu siku ile nilipowaleta Israeli huku hata leo, lakini hema kwa hema nimehamia na maskani kwa maskani.
Shalom. Elohim akasema, mahali wakati niliwatoa Misri, tumetembea na nini jangwani mpaka mahali tumefika. Aliishi katika nyumba ya nani? Alikaa kwa hema. Ukiruka mstari wa 11.
Inasema hivi, hata itakuwa siku zako zitakapo timia,
Lakini akamwambia sasa kuna ahadi na kupatia kwamba siku zako wakati zitatimia na ufe.
uende na papaso, nitainua mzao wako nyuma yako,
Kuna mzao ambaye atainuliwa katika viuno vya Daudi,
atakayekuwa wa wana wako,
na yeye ndiye atakuwa wa wana wa Daudi.
nami nitaufanya imara ufalme wake.
Kumbe ufalme wa huyo ambaye atainuliwa itakuwa ni ufalme imara.
Yeye ndiye atakayenijengea nyumba,
Akasema huyo sasa ndiye atajenga nyumba
nami nitakifanya imara
ambayo Elohim anaweza kuishi na ufalme wake utawekwa kuwa imara,
kiti cha enzi cha ufalme wake milele.
na kiti cha enzi cha ufalme wake kitadumu milele. Shalom.
Nitakuwa baba yake,
Akasema sasa Elohim mwenyewe atakuwa baba yake, naye atakuwa mwana wa Elohim.
naye atakuwa mwanangu, wala sitamwondolea fadhili zangu.
Hata itoshe hapo. Shalom. So kuna kitu ambacho kilifanyika. Daudi yako na ari na haja ya kuweza kumjengea Elohim mahali pa kukaa. Elohim naye akamwambia, kamwe sitaishi katika hiyo nyumba unataka kujenga, lakini nakupatia ahadi kwamba nitainua kutoka kwa uzao wake Daudi mwenye ataweza kumjengea Elohim nyumba. Tuje tuangalie basi ni nani huyo ambaye aliweza kumjengea Elohim nyumba. Tunajua hata pia Sulemani ambaye ni mwana wa Daudi aliweza kujenga one of the biggest temples, si ndio? One of the most fanciest temples ambazo zimewahi kujengwa. Lakini pia Elohim hakumwambia kwamba ni huyo Sulemani ndiye atakaye, ama ni yeye ndio labda Elohim alimuinua akamjengea Elohim nyumba. Kiti cha ufalme cha Sulemani bado iko? Bado iko ama ilienda na Sulemani? So haikudumu, iliweza ikaondoka. Warumi 1:1 ikatupatia taswira kamili ya uzao ule ambao inatoka katika chimbuko la Daudi. Soma.
Inasema hivi, Paulo mtumwa wa Masihi Yeshua,
Sasa Paulo akatufunulia
aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa ahubiri injili ya Elohim
ambaye aliitwa kama mtume. Akasema kwamba Paulo aliweza kutengwa akaweza akahubiri injili ya Elohim.
ambayo Elohim amekwisha kuahidi kwa kinywa cha manabii wake kwa katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili.
Endelea. Akasema kwamba zile habari ambazo alikuwa anazihubiri kumbe zilikuwa zimetokana na mmoja ambaye ni uzao wa Daudi. Umefika mstari wa 3.
Tatu. Wanne.
Umeisha. Akatuthibitishia kwamba yule ambaye habari zake tunahubiri kumbe ni uzao wa Daudi. Na tunaambia habari hizi ama huyo mwenye ambaye alizungumziwa ni Yahshua Masihi. Hatujui kama aliweza kujenga nyumba ya Bwana. Mathayo 22:41 45. 22:41.
Inasema hivi, na Mafarisayo walipokusanyika,
Wakati mmoja Yeshua akiwa na Mafarisayo, Yeshua akauliza swali akasema,
Yeshua aliwauliza akisema, waonaje katika habari za Masihi?
auliza ni kama sasa tuko na overseer hapa hapa, anasema mnasikiaje habari za overseer? Na yeye ndio overseer. Feliki akasema overseer tunajua anatoka wapi? Ni kama anatoka Molo region. Mwingine akasema hata anatoka ukoo fulani. Shalom. Wanafunzi wakasemaje?
ama Wafarisayo.
Ni mwana wa nani?
Akauliza ni mwana wa nani huyu Masihi?
Wakamwambia ni wa Daudi.
Akasema kumbe ni mwana wa Daudi.
Akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho kumwita Bwana Bwana akisema,
Akawauliza sasa akauliza kama ni mwana wa Daudi vile mnasema na vile hata Paulo amesema, inakuwaje basi Daudi anamwita yeye Bwana wangu? Shalom. Umemaliza?
Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwawekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako.
Shalom. Ambaye ako na uwezo kama huo peke yake ni Yahshua Masihi. Thibitisho ni kwamba, ama ile kitu nilikuwa najaribu kumaanisha ama kusema ni kwamba tunajua kwamba huyu Masihi tuko na thibitisho kamili. Hata wakati wa ubatizo wake mbingu zikafunguka na Roho wa Elohim ukiwa kama hua ukashuka na ukasema kwa sauti kubwa kwamba huyu ndiye mwanangu ambaye anapendezwa naye. Tukapata hakikisho kwamba hata ingawa tunajua kwamba kwa kimwili Yahshua Masihi ni kutoka uzao wa Daudi, yeye ni mwana wa na huyo ndio Elohim aliweza kusema kwamba nitainua mmoja ambaye ataweza kumjengea nyumba ambaye yeye anaweza kuishi. Shalom. Kama vile tunaambiwa katika hicho kitabu cha Acts chapter 7 verse 48 inasema kwamba Elohim kamwe hawezi kuishi katika nyumba ambayo imejengwa na mikono ya wanadamu. Maana tunaambiwa kwamba ufalme ama mbinguni ni kiti chake cha kukalia, na hapa duniani is the footstool. So anaweza kuishi katika nyumba gani? Shalom. Anaweza kuishi katika nyumba gani? Haieleweki. Haya, Mathayo 16 15 hadi 18.
Mathayo 16. Inasema hivi, akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Akauliza wanafunzi, sasa nyinyi mnasema kama mimi ni nani?
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Masihi, mwana wa Elohim aliye hai.
Akasemaje? Simon Petro akawa anajibu akamwambia, tunajua kwamba wewe ni mwana wa Elohim. Akamwambia nini Petro?
Yashua akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona,
Akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona.
kwa kuwa mwili wa damu
Kwa sababu hiyo haujalipata kutoka kwa mwili wa damu, bali ni Roho wa Elohim imekufunulia.
havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Endelea.
Nami ninakwambia
Akamhakikisha Petro akamwambia, wewe ndio Petro, lakini nakuhakikishia kwamba juu ya mwamba huu ambao ni Yahshua Masihi atalijenga kanisa lake ambayo hata milango ya kuzimu haliwezi kulishinda milele.
wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Shalom. Ujenzi umeanza kwamba Yahshua Masihi ameleta neno, akatia msingi imara, akamwambia Petro kwamba kwa sababu umetambua kwamba mimi ni mwana wa Elohim, kama vile kila mmoja wetu anatosha kutambua hivyo, basi msingi wa kanisa ambalo anaweza kulijenga litakuwa imara, litakuwa limejengwa juu ya jiwe ambalo kamwe haliwezi kutingisika.
Na niendelee.
Endelea.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni.
Shalom. Luka 6:46. Tunapata uhakikisho polepole na ujenzi tayari umeanza kutokezea, kwa sababu mjenzi tayari amekishiwa kuletwa kwa jina la Yahshua Masihi. Sasa anaweza kuweka msingi wa jengo ambalo anajengea Elohim.
Na kwa nini mnaniita Bwana, Bwana, walakini hamyatendi nisemayo?
Lakini akauliza sasa, hili ni mjengo tumeanza kuweka. Tumejua kwamba msingi wa lile jengo ni Yahshua Masihi.
Uliza, lakini mnapenda kuita jina Yashua Yashua, Bwana Bwana, lakini hamuyatendi mapenzi yake.
Kila mtu ajaye kwangu
Akasema kwamba yeyote ambaye anakuja kwake na kuyasikia maneno yake
na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake.
na kuyatenda, mfano wake ni upi?
Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana
Mtu ambaye anaweza kujenga nyumba anachimba foundation inaenda chini sana
na kuweka msingi juu ya mwamba.
mpaka aweze kufikia mwamba ambao ni Yahshua Masihi, aweke msingi wake juu yake.
Na kulipokuja gharika,
Na hata kunapokuja gharika,
mto ulishukia nyumba ule kwa nguvu.
hata maji yawe mengi namna gani yashuke pale, aliwezi kutingiza lile nyumba ambalo limewekwa jengwa juu ya mawe.
Usiweze kuitikisa kwa kuwa imejengwa vizuri.
Kwa sababu umejengwa mzuri na foundation yake, msingi wake umesimama imara. Wakorintho wa kwanza 3:9 ikatueleza kwamba hilo jengo sasa ni nani? Ni tumejua kwamba hilo jengo lilikuwa limesimama juu ya jiwe ama mwamba ambao uko imara, na haya tumeambiwa kwamba ni Yeshua Masihi. Paulo katika Wakorintho akazidi kutuelezea.
Inasema hivi, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Elohim.
Sasa Paulo akasema kwamba yule yeyote ambaye anahubiri neno ni mfanyikazi pamoja na Elohim.
Ninyi ni shamba la Elohim,
Akasema kwamba sisi sasa ambao ni waumini ni shamba la Elohim.
ni jengo la Elohim.
Sisi ni jengo la nani? Shalom. Tumeweza kupata ule jengo ambalo Daudi alikuwa anataka kumjengea Elohim. Lakini Elohim akamwambia huwezi kunijengea. Akamleta mwana wake yeye mwenyewe aje aweze kuweka msingi ambao alikuwa anajua kwamba utakuwa ni msingi wa imara na ni msingi wa kudumu. Tukajengwa sasa juu yake hiyo msingi ambao tunaambiwa kwamba ni Yeshua Masihi. Endelea.
Kwa kadiri ya neema ya Elohim niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliuweka msingi
Akasema sasa yeye anaweka msingi
na mtu mwingine anajenga juu yake,
na mtu mwingine anajenga juu yake.
lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake.
Shalom. Hapo kuna kitu ilifanyika. Paulo anasema kwamba msingi tayari umekwisha kuwekwa. Tumefika sote, tumetaka foundation imejengwa, a very firm foundation that cannot be shaken by anything. Imefika hapo ukaambiwa sasa mahali pako ambapo umegawiwa ni hapa. Beatrice utajenga hiyo kona. Shalom. Duncan utajenga hapo mahali huko. Shalom. Kila mtu sasa asimamishe jengo lake, lakini juu ya msingi ambao tumekwisha kupewa tayari. Hebu endelea.
11 inasema hivi, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka
Kwa sababu hatuwezi kuwa na msingi mwingine ambao unaweza kuwekwa,
isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa,
msingi ambao umekwisha kuwekwa tayari peke yake, ambao ni Yahshua Masihi.
yaani Yahshua Masihi. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo
Lakini sasa inategemea baada ya hiyo msingi ambao mahali imefikia, wewe utajenga nyumba yako kwenda juu ambayo inakaa aje?
dhahabu au fedha,
Utajenga ya dhahabu ama utajenga ya fedha?
au mawe ya thamani,
Utajenga ya mawe ya thamani
au miti wa majani
ama utaweka kata kwa utajenga na miti, mwingine hata atajenga na majani,
au manyasi,
ama utajenga na nyasi.
kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri.
Kazi ya kila mmoja itaweza kuonekana. Shalom. Saizi ukiuliza na Yeshua Masihi, msingi nimekupa, umenijengea nyumba ambayo inakaaje? Wakati wa kujihoji, kujiuliza wewe mwenyewe katika moyo wako. Msingi ushapewa, lakini jengo kwenda juu umelijenga la ya mawe, umeweka ya nyasi, umeweka ya mabati ama ya matope.
Za ama kazi ya mikono ya kila moja itadhihirika wazi, itapata kujulikana. How does it look? Let me ask. Wakati unataka kujenga nyumbani, ukajenga kabisa foundation vizuri, ukaweka mawe, uka compact vizuri, a very wonderful foundation. Lakini ukifika kuinua nyumba hapo sasa mahali ya kuishi, itege move. Hello. Ndabirton kwenetema komami ile kerue ra. How does it look? Or you raise a foundation, wonderful. Ikifikia hapo unaweka ya mbao. Si ungejenga tu ya mbao. Kama namna gani? For continuity and the beauty of the house. Ukiwa umejenga foundation vizuri, unatosha kujenga something ambayo inafanana na hiyo foundation. Lakini tunaambiwa sasa vile tumeharibu ni kwamba tunajenga vile tunataka. Shalom. Kumaanisha kwamba the materials we are using are not the same. Hapo ndio shida inatokea. Sote tunajua na msingi tunao. Lakini ile material ambayo tunatumia kujenga kutoka kwa hiyo msingi, tunajenga na chuki, tunajenga na matengano, tunajenga na fitina, tunajenga na nini? Majivuno, tunajenga na vitu ambavyo haviwezi kubalika mbele yake. Umefika mstari wa ngapi?
12, 13. Maana siku ile itaidhihirisha na kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani.
Tukaambiwa sasa kuna ile moto ambayo inakuja pale mwisho, ambaye kila mtu atasimama ili aweze kuyajibu kulingana na matendo yake. Ile moto ambayo utajaribiwa nayo wakati nyumba yako itachomeka ama itabaki imara. Ikichomeka hauna nyumba.
Naendelea. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa atapata thawabu.
Sasa ukipitia katika ile moto, kazi yako ikikaa, ikidumu, ikiweza kupita katika ile moto, itakaa, itapata thawabu.
Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara.
Na ikiteketea, wewe pia huko.
Ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto.
Shalom. Tukaambia kwamba sisi tujue na tutambue ya kwamba miili yetu ni hekalu ya Bwana.